Kabla ya Kim Jong Un, kabla ya makombora, kabla ya silaha za nyuklia, kulikuwa na mtu mmoja tu, Kim Il Sung, mtu ambaye alilijenga taifa, familia na mfumo ambao ungeendelea kutawala Korea Kaskazini kwa vizazi. Lakini kabla hajawa kiongozi, alikuwa mpiganaji kijana dhidi ya utawala wa Japan. Mwaka 1910 Japani iliifanya Korea kuwa koloni lake. Kwa miongo kadhaa wa Korea waliishi chini ya utawala wa kikoloni. Kulikuwa na ukandamizaji wa kisiasa, udhibiti wa utamaduni na sera zilizolenga kuiunganisha Korea ndani ya himaya ya Japan. Katika mazingira hayo, harakati za kupinga utawala wa Japan zikazaliwa. Na miongoni mwa vijana waliovutiwa na harakati hizo alikuwa kijana ambaye baadaye angejulikana kama Kim Il Sung. Kim Il Sung alihusishwa na makundi ya Kikorea yaliyokuwa yakipigana dhidi ya Japan katika maeneo ya Manchuria. Lakini hapa kuna jambo muhimu. Hadithi ya maisha yake baadaye ilijengwa sana na propaganda ya serikali ya Korea Kaskazini. Kwa hiyo baadhi ya madai kuhusu miaka yake ya mwanzo, hasa ukubwa wa nafasi yake katika mapambano dhidi ya Japan, yanapaswa kuchukuliwa kwa tahadhari. Kinachojulikana ni kwamba alifanya kazi katika harakati za kikomunisti na akawa sehemu ya vikosi vilivyokuwa na uhusiano na Umoja wa Kisovieti. Na hapo ndipo maisha yake yalipoanza kubadilika. Mwishoni mwa Vita Kuu ya Pili ya Dunia, Japan ilishindwa, Korea ikakombolewa, lakini uhuru huo haukuleta umoja. Badala yake, Korea ikagawanywa katika maeneo mawili ya ushawishi. Kaskazini Umoja wa Kisovieti, kusini Marekani. Mstari wa kugawanya ukawa karibu na 38th Parallel, na ndani ya upande wa kaskazini, Soviet Union ilihitaji kiongozi ambaye ingeweza kumtegemea. Kim Il Sung akawa mmoja wa watu waliokuwa muhimu katika mpango huo. Mwaka 1948, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea, yaani Korea Kaskazini, ilitangazwa. Kim Il Sung akawa kiongozi wake. Kwa nje ilikuwa taifa jipya, lakini ndani Kim alianza kujenga mfumo ambao nguvu kubwa ilikuwa mikononi mwake. Vyama pinzani vilidhoofishwa, wapinzani wa kisiasa wakaondolewa, na chama cha kikomunisti kikawa msingi wa dola. Lakini Kim alikuwa na ndoto kubwa zaidi: Korea yote iwe chini ya utawala wake. Mwaka 1950, tarehe 25 Juni 1950, jeshi la Korea Kaskazini lilivuka 38th Parallel na kuingia huko Korea Kusini. Vita vikaanza. Jeshi la Korea Kaskazini lilisonga kwa kasi kuelekea Seoul. Kwa muda mfupi ilionekana kama Korea yote ingeanguka chini ya Pyongyang, lakini Marekani na washirika wake wakaingilia kati kupitia Umoja wa Mataifa. Kisha China ikaingia vitani upande wa Korea Kaskazini, na kile kilichoanza kama vita vya Korea mbili kikageuka kuwa vita ya kimataifa. Miaka mitatu ya mapigano ilileta uharibifu mkubwa. Miji iliharibiwa, mamilioni ya watu waliuawa, kujeruhiwa au kuhamishwa. Mstari wa mbele ukasogea mbele na nyuma. Marekani ikatumia nguvu kubwa ya anga, China ikapeleka majeshi mengi, Umoja wa Kisovieti ukatoa msaada wa kijeshi na ndege. Hatimaye hakuna upande uliopata ushindi kamili. Mwaka 1953 Armistice ikasainiwa, lakini hakukuwa na mkataba rasmi wa amani. Hii ndio sababu hadi leo Korea mbili bado kitaalam zipo katika hali ya vita. Vita ilikuwa imekata, Korea Kaskazini ikiwa imeharibiwa sana, lakini Kim Il Sung hakutumia kushindwa kupata mwafaka. Alitumia kipindi hicho kujenga upya mamlaka yake. Wapinzani wa ndani wakaanza kuondolewa, makundi mbalimbali ndani ya chama yakapoteza ushawishi, na pole pole Kim akawa zaidi ya kiongozi, akawa kitovu cha mfumo mzima wa kisiasa. Kim Il Sung akaendeleza falsafa ambayo baadaye ilijulikana kama Juche. Kwa ufupi, alisisitiza kujitegemea katika mambo kama siasa, uchumi na ulinzi. Lakini baada ya muda, Juche haikuwa tena falsafa ya kawaida ya kisiasa, ikaunganishwa na utawala wa Kim mwenyewe. Uongozi wake ukawa sehemu ya utambulisho wa taifa, na hapo ndipo Korea Kaskazini ilianza kujitenga zaidi na dunia. Kim Il Sung hakutaka tu kutawala, alitaka kujenga mfumo ambao ungeendelea hata baada yake.
Historia yake ikaelezwa kupitia mtazamo wa serikali. Vitabu vya shule vikamjenga kama shujaa mkuu wa ukombozi wa Korea. Na kizazi baada ya kizazi, watoto wakalelewa ndani ya simulizi hiyo. Hatimaye uongozi haukuwa tena ni taasisi, ukawa urithi wa familia. Kim Il Sung alikufa mwaka 1994, lakini mfumo alioujenga haukufa pamoja naye. Mamlaka yakahamia kwa mwanaye Kim Jong Il na baadaye Kim Jong Un. Lakini wakati Kim Il Sung alipokabidhiwa Korea Kaskazini, hakukuwa na silaha za nyuklia. Hakukuwa na makombora ya masafa marefu kama tunayoyaona leo. Hivyo swali likawa, ni nini kilifanya Korea Kaskazini iamue kwamba silaha ya nyuklia ndiyo kinga yake kuu? Kwa nini taifa hili lililotengwa lilianza kutafuta mabomu? Eti ni kwa nini Korea Kaskazini iliamua kujenga silaha ya nyuklia? Kwa sababu mwaka 1953 vita vya Korea vilisimama, ila ni kama Kim Il Sung hakusahau kilichotokea. Miji ilikuwa imebomolewa, jeshi lake lilikaribia kushindwa, na anga ya Korea ilikuwa imeona nguvu ya mabomu ya Marekani. Miaka kadhaa baadaye, Korea Kaskazini ikaanza kutafuta silaha ambayo ingeifanya isiwe rahisi kuvamiwa tena. Ni ukweli kwamba katika vita vya Korea, Marekani ilitumia nguvu kubwa ya anga dhidi ya Korea Kaskazini. Miji na miundombinu mingi iliharibiwa. Na wakati wa vita, viongozi wa Marekani walijadili pia uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia, ingawa hazikutumika. Kwa Kim Il Sung ujumbe ulikuwa wazi. Marekani ilikuwa na uwezo wa kuleta uharibifu mkubwa sana. Kwa hiyo baada ya vita, Korea Kaskazini ikaweka msisitizo mkubwa kwenye jeshi. Lakini kulikuwa na swali, jeshi pekee linaweza kutuzuia tusivamiwe? Katika miaka iliyofuata, Korea Kaskazini ilianza kujenga uwezo wa kisayansi na teknolojia wa nyuklia kwa msaada wa Umoja wa Kisovieti. Mwaka 1962 utafiti wa nyuklia ulianza kupewa msukumo zaidi huko Yongbyon. Soviet Union ilisaidia Korea Kaskazini kujenga reakta ya utafiti. Lakini hapa kuna tofauti muhimu. Reakta ya utafiti si sawa na bomu la nyuklia. Mwanzoni mpango huo ulikuwa na matumizi ya utafiti na mafunzo ya kisayansi, lakini uwezo huo wa kisayansi ungekuwa msingi wa hatua zilizofuata. Wanasayansi wa Korea Kaskazini waliendelea kujenga utaalamu wao. Miaka ikapita, miundombinu ya nyuklia ikaongezeka na uwezo wa kuzalisha plutonium ukaanza kuwa jambo muhimu katika mpango huo. Lakini wakati huo dunia ilikuwa inabadilika. Mwaka 1991 Umoja wa Kisovieti ulianguka. Kwa Korea Kaskazini hii ilikuwa pigo kubwa. Mshirika mkubwa alikuwa ametoweka, msaada wa kiuchumi ukapungua, na Pyongyang ikaanza kuona kwamba mazingira ya kimataifa yalikuwa yanabadilika. Korea Kusini ilikuwa ikiimarisha uhusiano wake na Marekani, na nchi ambazo zamani zilikuwa washirika wa Pyongyang zilianza kuwa na mahusiano na Seoul. Hapo ndipo suala la usalama wa utawala likawa muhimu zaidi. Kim Il Sung alifariki mwaka 1994. Mwanawe Kim Jong Il akaendelea na mfumo huo. Lakini miaka 1990 ilikuwa migumu sana kwa Korea Kaskazini. Kulikuwa na matatizo makubwa ya kiuchumi na uhaba wa chakula. Wakati huo huo, programu ya nyuklia ilikuwa imekuwa moja ya masuala makubwa kati ya Pyongyang na Washington. Mwaka 1994, Marekani na Korea Kaskazini zilifikia makubaliano yaliyojulikana kama Agreed Framework. Korea Kaskazini ilikubali kusimamisha baadhi ya shughuli zake za plutonium. Kwa upande mwingine, Marekani na washirika wake walikubali kusaidia katika mpango wa reactors za maji mepesi na usaidizi wa nishati. Kwa muda ilionekana kama mgogoro ungepungua, lakini makubaliano hayo hayakudumu. Mwanzoni mwa miaka 2000 Marekani ilishutumu Korea Kaskazini kwa kuwa na mpango wa siri wa kurutubisha uranium. Pyongyang ilikataa baadhi ya madai hayo, lakini mgogoro ukaongezeka. Mwaka 2002 mpaka 2003 mazingira yakabadilika haraka. Korea Kaskazini ikajiondoa kwenye NPT na nafasi ya kuelekea majaribio ya nyuklia ikawa wazi zaidi. Tarehe 9 Oktoba 2006, Korea Kaskazini ilitangaza kufanya jaribio lake la kwanza la nyuklia. Dunia ikashtuka. Kwa mara ya kwanza Korea Kaskazini ilikuwa imeingia rasmi kwenye kundi la nchi zilizofanya majaribio ya silaha za nyuklia. Lakini Pyongyang haikuishia hapo. Silaha ya nyuklia ina maana ndogo ikiwa huwezi kuipeleka kwa adui.
Kwa hiyo Korea Kaskazini ikaendelea pia na programu yake ya makombora. Hatua kwa hatua, uwezo wake ukaongezeka, majaribio yakawa mengi zaidi, na dunia ikaanza kukabiliwa na swali jipya. Je, Korea Kaskazini inaweza kutengeneza silaha ya nyuklia inayoweza kufikishwa mbali zaidi? Na pengine swali muhimu zaidi ni kwa nini wanaitaka? Na hapo ndipo tunapaswa kutofautisha propaganda na mkakati wa usalama. Serikali ya Korea Kaskazini imekuwa ikiwasilisha silaha zake za nyuklia kama kinga dhidi ya Marekani na maadui wengine. Lakini wachambuzi wengi pia wanaona silaha hizo kama njia ya kuzuia uvamizi, kuhakikisha survival ya utawala, kuongeza nguvu ya kujadiliana na kuhakikisha nchi haiwezi kulazimishwa kwa urahisi. Kwa maneno mengine, silaha ya nyuklia si tu silaha ya kupigana vita, inaweza pia kuwa silaha ya kuzuia vita. Lakini tatizo ni moja: ukijaribu kumtisha adui kwa silaha ya nyuklia, adui naye anaweza kujibu kwa kuongeza silaha zake, na hapo mzunguko wa hofu unaanza. Kim Il Sung alianzisha msingi, Kim Jong Il akaulinda, lakini kizazi kilichofuata cha Kim Jong Un kinafanya jambo ambalo linafanya dunia ianze kuogopa zaidi Korea Kaskazini, kwa sababu makombora yanaanza kuruka juu zaidi, majaribio ya nyuklia ni makubwa, na Korea Kaskazini inaacha kuwa tatizo la Korea mbili pekee. Sasa Marekani yenyewe imeingia kwenye mstari wa kulengwa. Nikusii tu usubscribe channel yetu na ubofye kengele ili usipitwe na mfululizo wa dokumentari nzuri za geopolitics, historia za watu mashuhuri na masimulizi matamu kwa mtindo wa cinematic. Tunaenda sehemu nzuri zaidi ya dokumentari hii kwa kumfahamu hasa Kim Jong Un ni nani hasa na kwa nini dunia inamtazama kama tishio la karne hii. Ni hapa hapa Sis Media, mahali ambapo simulizi hazisimuliwi tu bali zinaishi. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante.